Kutokana na vita unaendelea nchini Ukraine ambapo Urusi ndio imesababisha au Urusi ndio imevamia taifa la Ukraine. Usiku wa kuamkia leo, wakati Rais wa Marekani Joe Biden akitoa hotuba yake, moja ya kauli ambayo ameongea amesema kwamba akimwambia Rais Putin wa Urusi, hujui kinachokuja au hujui kinachokuja kutokea. Rais wa Marekani Joe Biden ameliambia bunge la Congress kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alikosea kimtazamo kuhusu namna nchi za Magharibi zingejibu mapigo wakati alipoivamia Ukraine. Katika hotuba yake hiyo, Bwana Biden aliipa uamuzi usioyumba kwamba daima uhuru utashinda dhidi ya udhalimu. Hotuba hiyo imekuja au inakuja wakati wa Marekani wanaonekana kuchoshwa na janga linalowafanya kukabiliana na mfumuko wa bei. Rais huyo wa chama cha Democratic aliwaambia wabunge Jumanne usiku, vita vya Putin vilipangwa na havina sababu. Alikataa juhudi za mara kwa mara katika diplomasia. Alidhani nchi za Magharibi na NATO zisingechukua hatua na aidha angeweza kutugawanya hapa nyumbani. Putin alikosea, tulikuwa tayari. Bwana Biden alitangaza kuwa Marekani itapiga marufuku ndege za Urusi katika anga yake kama ilivyofanya mamlaka za Kanada na Ulaya. Akisisitiza vikwazo zaidi kiuchumi dhidi ya Urusi, rais wa Marekani alisema kuhusu Putin, hajui nini kinakuja. Rais huyo wa Marekani pia alimkaribisha balozi wa Ukraini Oksana Markarova ambaye alikuwa amekaa katika sehemu ya VIP ya mke wa rais wa Marekani Lilian Biden kwa ajili ya tukio hilo. Hotuba hiyo ya rais kuhusu taifa, tukio la kila mwaka linalotumia kuzungumzia masuala muhimu ya taifa na linalosukuma ajenda ya rais. Tukio hili linakuja wakati umaarufu wake Biden ukishuka zaidi. Ni asilimia 40.6 tu ya Wamarekani wanafurahishwa na kazi anayoifanya Joe Biden, kwa mujibu wa kurasa za maoni za Real Clear Politics. Ingawa kiwango cha ukosefu wa ajira cha Wamarekani kimepungua hadi asilimia 4, mfumuko wa bei umefika kiwango cha juu katika miaka zaidi ya 40. Kiwango cha mauaji ya taifa kimeongezeka hadi kiwango cha juu katika miaka 25. Kura za maoni zinaonyesha Wamarekani kutofurahishwa na jinsi Biden anavyolishughulikia janga la virusi vya korona na hatua ya Marekani kujiondoa kutoka Afghanistan mwaka jana. Rais huyo alionyesha huruma kwa familia zinazofanya kazi kwa bidii, akisema mfumuko wa bei unaathiri kipato chao na fahamu. Aliahidi mpango wa kuijenga Marekani bora. Bwana Biden alisema njia bora ya kukabiliana na kupanda kwa bei za walaji ni kuongeza uzalishaji wa ndani wa magari na kujenga upya barabara na madaraja kwa taifa hilo. Lakini kinachotawala zaidi ufunguzi wa hotuba yake ni mgogoro wake mkubwa wa sera za kigeni na uvamizi wa Ukraine. Saa chache kabla ya hotuba yake, Bwana Biden alizungumza na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kujadili ni msaada gani wa Marekani ambao anaweza kuipatia nchi yake baada ya siku 6 za mashambulizi kutoka Urusi. Hayo ni machache tu ambayo Rais wa Marekani Joe Biden aliongea kwenye hotuba yake, huku akimpa onyo au akimtahadharisha Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba hujui kinachokuja kutokea baadaye. Mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ndani na nje ya Tanzania. Asante na endelea kuwa nasi.